Wababa pande hii jambo, vijana kule jambo, wamama kule jambo, wake kuluwai kwe chinuene kwe. Nashukuru sababu munanipatia réponse ya kuintroduire maneno nitasema. Situation inafanya nini? Inakatala. Na ndio maana mie kama membre wa gouvernement na mchagulio wa hapa nilisema siwezi kubakia Kinshasa na situation inafanya nini? Inakatala. Nilisema lazima nikuje nizungumuze na population hapa kusudi tuone kama tunaweza kufanya nini. Wababa wa mama, jambo yenu tena. Nitaanza message yangu na kitu moja. Ni kupana kwanza pole kwa watu wote. Pole kwa watu ambao wamefariki, wengine walikufa katika manifestation contre MONUSCO, wengine nyumba imewaangukia, wengine walikuwa waprisonnier wamebebwa. Unajua, nazungumzia waprisonnier sababu mi peke nishakuwa mprisonnier. Kuna watu wengi walikuwa mprison kwa bure, anafungiwa kwa bure, adui wanakuja wanamubeba, na lazima tuweze kutoa pole kwa mafamilia zote ambazo zimeshikwa na mambo mbalimbali yanayopita hapa Butembo. Pole ya pili nitaweza kuwapa ni ya kusema kila siku masasi inalia. Nasikia na leo asubuhi masasi ililia. Na miongoni mwetu kunakuwa watu wanakuwa na matasio, wakati masasi inalia roho inaweza kukatika, nao vile lazima wapatiliwe pole, lakini hatuwezi endelea vile. Unajua ile, hatuwezi endelea kuishi mahali ambapo kila siku masasi inalia. Hatuwezi endelea kuishi katika mji ambao kila wakati unaweza kukua attaqué. Unajua, hapana kuzoea vita bwana, haiko vile. Hatuwezi kuzoea vita, hatuwezi kuzoea watu kuchinjiwa kila siku, hatuwezi kuzoea ukosefu wa usalama. Lazima sisi wenyewe tujirévolte na tuseme hii vitu inatoka wapi? Kitu ya pili, lazima sie wenyewe tuseme solution itapatikana wapi. Lazima sie wenyewe tuseme kila mtu katikati yetu namna gani kila mtu anaweza kupata solution. Eske mnasikia ile? Isikuwe mtu unalamuka asubuhi unasema wadi mie tufanye hivi. Ndio maana nilipenda kwa hii mitingi niwaambie kweli gizi mambo lazima yaweze kuendeka. Nitakuwa nasema vingine na lugha ya Kiswahili, yengine nitasema na Kinande, sababu wazee wetu wanatuambiaka oyucho wa busindi. Mbona amujibie? Oyucho wa busindi Ni muhumangoto. Kama usikie hinyoli, manake uko nani? Uko muhumangoto. Nerungani nabyenga hira hinyoli. Nabira kanyoli imwanyo wandeke. Abayira bakabuwa bati olucho lunene, olucho lunene lwingiriande. 1994 na njia pale vita inakuwa Rwanda. Wakati vita inakuwa Rwanda, genocide, wanatupa Kongo watu karibu milioni 2, 2 milioni refugiés, miongoni mwao wasoda ambao wanaitwa wa FDLR leo wako wa Interahamwe. 1996 Mzee Kabila na wenzake wanaanza rebellion ambayo inaitwa nini? AFDL. Wanaleta Rwanda, Rwanda inakuya kutafuta wale wa Interahamwe huku. 1998 le 2 août rebellion ya pili inaanza, sababu Mzee Kabila aliwafukuza Wanyarwanda, wanaanza rebellion ya pili inaitwa nini? Akose mnaanza sahau. Akose mnaanza, tusikuwe na sahau. Wanaita RCD. RCD ikakuya, Wanyarwanda wakatutawala mpaka 2002. Hapa sie tutawaliwa na Waganda, haiko vile mpaka na leo. Nitafika kule, simwache nikuye kwanza polepole. Kukafanyika gouvernement ya transition ikaongozewa na nani? Na Kabila. 2006 tukafanya election ya kwanza. Mwenye aliorganize ile election alikuwa mtoto wa hapa, wanamuita nani? Ile election si hapa Butembo tukachagua ananandiwipo, tukachagua nani? Mko nanijibia. 98% ya mavoix za Butembo tukachagua nani? Tukachagua Kabila, akakuwa president kwa miaka 5. 2011 tukaenda tena kwa election. Election ikakuwa monini? Kasaka giza. Mwa ile giza nani akachaguliwa? Kabila. 2012, 2013 Rwanda ikaanza vita ya pili ambayo walikuwa wanaita CNDP. Wakati inafika 2009 wakasinya accord ya 23 mars. Wakati inafika 2012 wanaanza vita ya M23. Na tuko tunaona vita ya M23 ikataka kuisha, kidnapping zikaanza Beni. Ile tuko 2011 wanaanza kamata watu, watu wana disparate. Wakati inafika 2013 mie nilikuwa niko mprison ile wakati, na mnajua nilifungiwa kwa ile ile mambo tu. Mamadou akakuya hapa Beni. Wakati walitaka kuanza operation le 2 janvier wakafanya nini? Akakufa. General Bauma akaendelesha vita, akafukuza Munalu, akamufikisha kunivo ya mbali sana. Lakini mwaka yenye ilipita General Bauma naye akafanya nini? Akakufa. Alikufaka na nini? Unaona wanganga ndio wale liko nasema kule waseme na tension. Miezi 2 akisha kukufa, masakre ya kwanza ikaanza katika mgini ya wapi?
Wapi? Wapi? Eringeti. Kuanzia ile wakati kufikia leo, mauaji inafanya nini? Inaendelea. Napenda niwaambie hivi, wakaaji wa Butembo, hii mugini iko capitale. Unajua kama ni capitale ya nini? Hii mugini iko capitale kubwa sana. Ile vita yote yenye ilikuwa na kuwa kwa landuru ya mugini ya Butembo ilikuwa ina viser kuasphyxier mugini ya Butembo. Wanaua watu kunjia ya kwenda Mambasa ya Bunia, Busendo inakuwa kwa hii njia na kanjia kadogo ke tulikuwa tunabakilia nao kwa kutoka Beni mpaka Kasindi, nayo wanafanya nini? Magari zinakuwa kumstari, wanachagua gari ya Kambali na gari ya Muhindo, wanafanya nini? Wanaziunguza. Wakati wanaua watu Beni, watu wanatoka Beni wanakimbia Irumu, wanaenda watu wapi? Irumu. Watu wanatoka Irumu wanakimbia Mambasa, wanaua watu wapi? Mambasa. Na watu wenye liko wanakufa wanachinjiwa ni watu bangolelea. Eske nyinyi mnadhania ile ni hasard? Eh? Eske mnadhania tu wanauaka watu par hasard? Iko complot kubwa. Eske mnasikia? Iko complot kubwa. Wakati wanasikia situation inataka kukua bien ku gauche, wana créer M23 ku droite kusudi watu wasikue avec deux pieds sur terre. Leo sasa hatari kwenye inataka ingia na njoo inaacha mimi nakuya hapa ni kuona kama pour la première fois ba ADF banafanya opération après centre ville ya wapi? Ya Butembo. Wababa, jambo yenu. Mara ya kwanza ADF NALU inakuya kufanya opération katikati ya mgini ya wapi? Ya Butembo. Na ile inaonekana kama ni avertissement. Eske mnadhania siku ya pili watarudia bure? Eske Mungu anisikia? Oyucho wa musindi. Unishibie bie ndimo mangoto. Olubanza lwamabihika haye eButembo. Ça veut dire que si wote hapa lazima turéfléchir kusema tutafanya nini pour que Butembo isifanye nini? Isitombe. Sababu ile siku wakati wanakuja usiku wanabeba waprisonnier katika ville, wanatraverse 10 km ndani ya ville, wanarudia. Ni kusema Butembo inafanya nini? Inatombe. Wababa wa mama, nilikuya pour que niwaambie kitu moya. Wakati watu munafaire l'objet ya complot kama ile, mwamabihoterwa nenyu mukayuluhe yahe sindegwanyityo lwima ano ane bandu batayemo byaganda mwamabihoterwa nenyu mukayuluhe eye oluhotro munashe oluhotro kwe omundu amabikuhotera ukamenye na ukayuluhe oluhotro tubuti oluhotro oluhotro nauwera uti nauwamuhotera. Mukajipigania na munapigana contre serikali, mutakuwa na vita mbili. Ça veut dire mutakuwa na vita contre adui na munakuwa na vita contre serikali. Sikiliza, Akaniambia akasema, vita ya mzuri ya kufanya ni kupigana na adui na munafanya mwa yote serikali ikuwe nyuma yenu. Mureke ngababwira oyucho wa Busende, oyucho wa Busende. Na naeleza na Kiswahili, ile naeleza na Kiswahili. 1995 abakomersa betu babana bana ne batemwe abanalu mubatuka ma operation womo district e Kasese mwahisiria abanyakasese ne baikwe mubu munyibwere abanyakasese ne bahe ne bakonzo ne bayira ne bahala betu. Nasema na Kiswahili jua nisikie bien. 1995 wazee walikuwa wanapita wanaenda kuuzisha oro yao Kampala. Busendo ilikuwa pale fasi wanaita Chikorongo. Hawa wanaru walikuwa wanaua watu pale. Mnajua yenye ilifanyika? Gouverneur moya ni ndugu yetu wanamuita Kambale Wehande, ndio alikuwa gouverneur wa wapi? Wa Kasese. Akaenda kumwambia Museveni, hii vita wasoda yako hawaiweze na hawataiweza. Tunapenda sie utusaidie na encadrement ya basoda kusudi tuforme mbio mbio watu hapa ambao wanajua hii milima. Ni milima gani? Rwenzururu. Tusaidiane nao tumalize hii vita. Walianza vita 95, 96, watu wanaume mwingine ndio ili mnasikia ile mambo ya manyumba kumi. Nilikuwa okobole umobole nyumba kumi ehanye echi kwe ekisamo obule nyumba kumi enyechi ehanye kisamo. Njo walifanya vita mpaka 98, hakukuwa tena munalu mumoya mu district ya Kasese, wote wakakimbia wapi? Wakakimbia Kongo. Abandu mutitaira e gouvernement abandu bangabo bamuna ngabo bora ngahira kanyoli ngahira kanyoli omo gouvernement haiko bongo munye bakomplice abakaya bate abakatumiko kwa adui. Ekazi yetu eri bya complicité no bakulu lyeri watu twabemenya twabemuranga tuti ni fulani etwera tute eye mutara mukongota mutara mukongota itwa mulushayo alakini sitwangatokereilira kutwibene muko pale tukasema tubo tukotize omundu wangondia ni 3000. Dayere mukuni niwaambie muna koririe reunion ye Washington na bala betu baliyo abakalweno bati tutapata pesa nitibo okay sawa muteke bakakotize bakanyoleria ne wisa dollar nyitigwe eri ewisa dollar si iriko ni risasi na reo eviti hivi tokee na vetoka kumbe tuingie sababu gouvernement iko na pesa itusaidie tupate mafunzo tufanye nini tujipiganie haiko vile lakini kusema tu, watu population itajirevolte kupigana na adui na serikali ile haitafanya nini? Haitaweza tukanrehwa chikala kena babaranyitino e message injeyo ngaleta leno ni eriwanyiti tubuge langaje nguma eriwa tune ba volontaire era eriyilwirako nerikome ba volontaire tukasaba gouvernement yituwatikaye twere tute toyelwerako. Kitu ya tatu, omuyi omuyono omu republike muzima womuyi wa kwanza owali mu bamilionere banene. Eske munashechukwe omu republike muzima ono womuyi owalimwe owo bandu ukahika obote kwenene bandu banawutye kobene nero bayira bakashimako batino olufuranga silulyanzaki ache batahe munye usubiraye olufuranga silulyanzaki silulyanza fuyo.
Kwa mfano, par exemple, eti kale kama unavuta vitu kinakalire ni sababu wanaua watu, lakini watu wanabakia mwa ile maeneo. Ça s'appelle en français la capacité de résilience. Ni kusema tuna résister mu business, lakini tukakuwa nafanya 2 semaines, 3 semaines mumugini na hamuna kazi kila siku. Inibwemera bate eba matubuga kunene commerce nge eyo tukakola ikatulisa ikahera yete eyikahola. C'est-à-dire que tukolie a capacité de résilience ke tutukerukaye pour que tuyilwireko itunamwera tuti. Et d'ailleurs, munaburenga nikana ba commerçant. Je l'ai dit à 3 à 4 reprises. Omulu evita ye CNDP eshonde mubalyasha hayi shemasisi eshonde bawa abandu abamu baye Kinshasa bamayayira bati shama yarehwa ekyangaleka emitoka yetu etalehwa niki enikyekyo batahe ayo wamalwa awo twangalwa kuwumererwa ati nono president mubanaleha eshonde shabandi nethu emitoka yetu yere yete yere hawe. La capacité de résilience tubye nayo kundi twamabiparaliza omuyi noluka tuite kulukandera luti elukande no amasasi obuli chiro omwasubuhi bwera bati ishehuta omwitunji shera siti ishehuta omwiyolu shera siti ishehuta siti tu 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 chambo chachake buzito ikwa bandu bakanera bati kwe batahe. Alors, ya mwisho yenye nataka kuambia watu wanasema état de siège. Mama, munasema état de siège inawafanya nini? Mungoje niwazungumzie sasa. Mungoje niwazungumzie sasa. Kulikuwa wakati moya watu waliomba. Mimi naweza kuambia na mabarua zenye société civile naweza kuandika hapa kusema pourquoi hawawezi kuleta kwetu état de siège ama état de guerre. Haiko vile. President akasema hivi, mnailomba tunaiwapa. Haiko vile. Leo mnasema nini? Leo mnasema nini? Problème yayo ni nini? Ni couvre-feu. Ni nini? Nini? Wasoda wanawaiba franga? Hapana, na nyie mnaexagerewa. Ile message tumeisikia, tutapana rapport, lakini nawaambia hivi. Lakini nawaambia hivi. Hivi tungali nao sasa, sababu état de siège haiko ya kila wakati. Ni situation exceptionnelle yenye ilikuya kusudi kwa muda mfupi wakuje wafanye kazi na wafanye nini na warudi. Wao ni wasoda, wako wa politicien. Hivi wakati évaluation itafanyika, kama inaona kama état de siège inakuwa na malimites, itatoka, haitaisha, haina problème. Lakini nawaambia sasa, mungoje niwafanyie ka réflexion tu kadogo. Mbele état de siège ianze, mauaji ilikuwa Beni, mauaji mingi sana. Mpaka leo apparemment inaendelea. Lakini kukakuya kujiajouter kitu moja ya kabambi, Rwanda inatuattaquer à travers M23. Inakamata Bunagana na inakamata groupement mbili ya Jomba na ya Kisigari. Sasa le pays est occupé. Est-ce que ça hii ndio tunajiuliza hii? Est-ce que tunaweza kujustifier dans le contexte yenye nchi inakuwa iko occupé une partie du pays, tunaweza kujustifier levée ya état de siège leo? Ile ndio débat tutafanya sie wote. Je voudrais que Wakati nazungumza na waintellectuel, tufanye débat na tuweze kupata solution. Munajua ngabu ngaso nani? Munashe chikale kabande baturenga kwe. Abandi balibo embere bakoli omwatsi abandu bakatsuka bikala. Ibabya ibaresone bati a ko twende kuoko tutya. Itwe sitwangabya tukakola emyatsi yomoyerenga pression.
Alizungumzia ilikuwa juu ya justice populaire. Wakati mtu wanamubana na iko suspect, mara moja wanamulumiza, population inamuua swatu bi namulunguza. Bo kuile kitu tulikazia mbele ya kie tusensibiliser sie population kuile kitu. Yeye atake ministre bi atake alikuwa tena député national, ilimuomba kwanza aranjelewesha wakubwa banji renforcer kwanja sécurité mbele ya kietu ambia sie juu justice populaire population tunafikia ku justice populaire ni wakati yenye mumekamata mutu munampelekea serikali, kisha tena kesho munamuona mbalabala na iko napita. Ile natuleteaka hasira na ile nasukumaka population kupatana na magumu yenye imeona wana kamata mutu ukisema masema iko suspect inabafikishia na yako kolere na banafaa chenye habaweza faa.
Sinon, ce que j'ai retenu, il nous a parlé de la sécurité. Il nous a promis que après ces consultations avec la population et avec les différentes couches, il y aura une bonne manière et puis nous aurons une sécurité dans notre ville. Deuxièmement, il est venu pour recevoir les différentes couches. Nous, en tant que population, quand nous avons des frères qui sont des étudiants, nous espérons que après ce départ, nous aurons vraiment à vivre une chose qui est réelle et qui est bonne au sein de l'ESI.
Kwa Jean de Dieu.
We Jean de Dieu, umemfuata Muhindo Nzangi Butondo, amezungumza na raia wa Butembo. Ni nini ilikupendeza kwake na ni nini ilikuchukiza maneno yote ambayo aliongea?
En tout cas, merci papa journaliste kwa mambo nusu kidogo nilisikia kwa papa Monsieur Jang. Yeye neno kidogo nilipima kusikia hii ya kuweza kusema mambo ya Beni, mambo ya MONUSCO, kwa mambo yote tumeteseka sana, tumeteseka sana, na ikakuwa kwa ajili yake espoir yetu yote tunaitia kwa mkono yao yao, byote tunavitia mkono ya Mungu. Abo biko kule baweze kutuangalia kama batoto yetu tunakufia nini. Ubenye iko MONUSCO hatuna nayo besoin kwa niveau ya Butembo. Kongo muzime na katala MONUSCO, mwenye atamkubalia MONUSCO amufurahie. Ikakuwa MONUSCO si bakongomani tuko natumikia fasi ingine, aweze kutulibérer bale ba MONUSCO biko mu pays yetu baweze kukia tusaidia, MONUSCO yende saidia ngambo ya kwao.
Lakini wewe ulikwako ulikuwa na ngojea nini? Nini njo yenye ulikuwa na ngoya kwa Nzangi?
Inye nilikuwa na ngoya kwa Nzangi, monsieur papa journaliste, sitaweza kuongea mingi. Inye nilikuwa na ngoya kwa mzee wetu kama Kongole Kongomani wetu, tulikuwa sûr kwa mfano yangu mimi kinafsi nilikuwa sûr que yeye akamate donge ashanje na baskari bote, tuyue kama banatutumia benzetu bakuweza kutuprotéger kama kawaida.
Na message gani yenye uko nayo kwa serikali, kwa gouvernement?
Merci papa journaliste, byote benye population naweza kulia eta yote tunakubali iishe, hatuna mambo mingi ya kukuwa nasema ibi byote biweze kutuingia mkati yetu ya Kongo. Hatuna uba ya bitu byengine kushinda ile parole mbili. Mambo ile yote inomba askari batupatie askari mzima, bengine ile état de siège tunatamani iishe, hatuna nayo besoin na MONUSCO hatuna nayo besoin. Salaire yabo déjà biko napokea makuta mingi, askari anakosa bya kukula, mwalimu anakosa bya kukula. Tulikuwa sûr anakuya tulibérer masomo bali mutuma ni ya bure. Sasa hadi mwisho hatu ya jua ya kwamba masomo sie bazazi tuko nateseka sana, na stahili mwalimu anapokea, soda anapokea, na si bakulima Tunaweza kutravailler katika shamba letu, papa journaliste.
Ni kusema msecteur ya enseignement, wewe unapenda Nzangi asaidie walimu, asaidie watu wote ambao wanateseka mu ministère, zaidi sana wale walimu.
Hakika kwa ajili lako papa journaliste, sijui na wewe kama uko unapokea kwa nguvu ya gouvernement, juu tutajianja ako tu ile njo tunatamania mkaaji mkulima na mkaaji wa mugini na soda kila watu na masomo baweze kutusaidia kwa masomo, si wakawa kama wazazi tumeteseka sana.
Basi asante papa Jean Louis, asante.
Anduka papa journaliste, na kiwaza yangu yote kwa kichwa njo ile waweze kusaidia tule bote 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 bote, wanganga, waskari, walimu, wakulima, wale wa kutuua katika shamba tunateseka.